Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Siku ya leo tunakuja hapa kuangazia jambo ambalo linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni ili la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kutokuonekana kwa zaidi ya wiki 3 na serikali ya Tanzania imenyamaza tu. Kwanza kitu cha kwanza ambacho inabidi tujiulize, hivi ni nani ambaye amewaloga watu wa Tanzania? Kwa nini kunakuwa kuna mambo ambayo yanakuwa yakiendelea ambayo yanaibua sintofahamu, lakini viongozi wa juu wamekaa tu wametulia, hawatoi neno lolote kuhusiana na jambo hili? Wananchi wengi kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Arusha wamezungumza sana, wameiomba sana serikali kupata majibu kuhusiana na alipo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, lakini mpaka sasa kuna majibu ambayo yametolewa ambayo yanaleta wasiwasi kwa Watanzania. Ikumbukwe ya kwamba aliyekaimu nafasi yake kule Arusha alitoa majibu ya kwamba Paul Christian Makonda yuko mapumziko, ameenda mapumzikoni na atarudi baada ya siku kadhaa, lakini tunaona tu kimya na maswali yanazidi kuwa ni mengi. Kumekuwa kuna rumors katika mitandao ya kijamii ya kwamba Paul Christian Makonda amepewa sumu, lakini hizo taarifa bado tu zinaenea mtandaoni, lakini wananchi walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwa viongozi wakubwa wenye dhamana zao, lakini mambo yamekuwa ni magumu sana kwa watu. Kila siku wanaendelea kuuliza huku na huku, lakini hawapati majibu ambayo yako sahihi. Katika suala zima la uhai wa mtu ni kitu cha thamani sana, na inabidi serikali itambue ya kwamba Watanzania ni watu ambao wana akili sana, lakini pia ni watu ambao wanatamani kujua nini kinaendelea juu ya kiongozi wao. Hivyo basi ingekuwa ni jambo jema sana kama serikali ingeona kwamba kuna umuhimu wa wao kutoa taarifa rasmi, kusimama mbele za Watanzania na kuzungumza kwamba ni wapi hasa alipo Paul Christian Makonda. Haijalishi hata kama mtu atakuwa anaumwa au haumwi, lakini kutoa taarifa ya kwamba mtu fulani yuko sehemu fulani halafu wananchi wakaelewa, basi inaweza ikawa ni kitu ambacho kinakuwa ni kitu chema zaidi na kuliko kunyamaza tu na kuacha kudanganywa danganywa kama vile ambavyo taarifa zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na wengi wao wakidanganywa kwamba ameenda mapumzikoni, wakati inaonyesha kwamba mtu huyu yupo tu sehemu ako anatibiwa. Hata hivyo, kabla ya kupotea kwake Paul Christian Makonda, kuna siku alikuwa akifanya mkutano na wananchi kule Arusha, na akasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameplani kumdhuru kwa namna moja ama nyingine. Kuna msamaria mwema ambaye alimtumia meseji na kumwambia kwa sababu muda umeenda sana, basi maliza mkutano. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Paul Christian Makonda akasema hapana, hawezi akamaliza mkutano mpaka azungumze mambo yote ambayo alikuwa ameplani kuyazungumza, na akasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamdhuru yeye au akamuua, kwa sababu anaamini katika Mungu na anajua kabisa kwamba Mungu ndiye mlinzi wake na Mungu ndiye anampigania, na ndio maana alisema kwamba yeye hamtegemei mwanadamu, hategemei ulinzi wa mwanadamu, lakini ulinzi wake unatoka juu moja kwa moja, na ndio maana akaendeleza mkutano na mpaka pale ambapo alikuwa ameplani kumaliza mkutano ndipo alipomaliza.
Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.